Nawakumbusha kila ninapokuja msikiti huu, nawakumbusha leo ni Ijumaa, leo ni Ijumaa, saatul ijaba, tupige kilinge baada ya alasiri. Amenisimulia mtu mmoja, wallahi huyu bana jana tumesali naye Isha na juzi, ni rafiki yangu sana, tunatania sana. Tumekutana Ijumaa mbili zilizopita, mimi baada ya alasiri nimekaa nimepiga kilinge na muomba Allah. Shekhe, mimi dua zote ninazo mimi, nyuma amekaa maamuma. Basi mimi nilipofika kwenye saa 11:30 na kwenda 12 kasorobo, nikatoka nikamwacha yule bana amekaa pale. Nilipomwacha yule bana amekaa, yeye kumbe kanitazama namna, akaniambia anaendelea tasbihi. Basi nimerudi magharibi, Isha tunakutana tunatania, asema shekhe, wallahi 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 saatul ijaba inatisha. Nikamwambia nini? Ambia subiri kwanza tuswali, nitakwambia tukitoka. Tumeswali na baadhi ya, anaambia shekhe, wallahi nilikuwa kuna shida ya pesa yangu pahala ipo na shida dhiki mno. Ile pesa ninavyokwambia, jioni baada ya kutoka kwenye kikao kile nimepigiwa simu nikachukua hela yangu, hela yenyewe nyingi zaidi ya milioni 10, zaidi ya milioni, amekwenda kuchota kape, bwana, hela yako hii hapa, saatul ijaba. Sasa kila nikutana siku wewe, saatul ijaba hiyo siachi hiyo, na ninajua leo nitakutana naye pale msikiti wa Manyema. Kwa hiyo Waislamu, sasa hebu fikiria, maamuma kaomba kajibiwa, mi shehe nimekaziwa. Wewe unasemaje? Ndivyo ilivyokuwa. Na mara nyingi wanaambia sisi mashehe tumekaa kama mafundi ujenzi. Si unaona hizi tiles hizi? Mtafute ile fundi aliyojenga, nenda huko anapokaa. Sasa wewe fundi unakaa hapa? Unakaa hapa? Da. Ndio, nasema ndio unakaa hapa mzee wangu. La, sawa. Sasa na ndivyo tulivyo mashehe. Sasa mimi kazi yangu ni kukupeni madini saa tulijaba jamani. Baada salatu al-asri 10:15, kaa chini, una uradi wako wowote, Suratul Waqia, sura ya riziki, ipige zaidi ya mara 5 mara 10, sura yoyote, msalie Mtume sana, lete istighfar, lete dhikri, mwambie Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sawa, sema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, usitoe sauti. Watu wasema bana, umemsikia yule mzee pale alikuwa anasema Mungu we, Mungu we. Maana sometimes msikitini kunakuwa kuna umbea. No. Msikitini kuna umbea. Yaani kuna mtu mwingine tu akikuona kila wakati uko namna hii. Anamwambia bana, angalia jamaa. Sasa kama ni watu wamezoea utani, bana vipi? Ilikuwa salama kweli pale? Haya kuhusu alikuwa na maana mpaka unamwona mtu amenyanyua mikono anaomba dua, anafanya Allah Allah, na kuna wengine wanalia. Unamwona mtu anaomba dua analia, mwache, anazungumza na Allah. Na Mtume ametuambia ukisema ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, Allah huwa anasema ndiyo, nimekuitikia, shida yako nini? Sema. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Kuna uradi, kama una nyiradi nyingi zipige pige tu mpaka 11:15, 11:30, salatu ala nabi, usisahau ndugu zangu. Tumeelewana vizuri? Sasa wenzetu wema waliotangulia, Mtume ametuambia ipo saa siku ya Ijumaa, yani ukiomba shida yako Mwenyezi Mungu anakupa baina al-asri na maghrib. Na wanachuoni wengine wanasema ni pale khatibu anapopanda, pale pale khatibu anapopanda, kama Ijumaa jana, inshallah tumeona khatibu amepanda, assalamu alaykum wa rahmatullah, wakati panaadhiniwa kimoyo moyo, taja shida zako. Sasa ile time inaanza inakwenda inakwenda mpaka inafika saa 12 kasorobo. Kwa hiyo nakupeni jamani, nakupeni jamani, tunaelewana vizuri? Unasema ya Allah ya malikal mulk, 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 ya Allah ya Malikal Mulk. Hebu semeni tena tena tena, ya Malikal Mulk. Unaisoma mara mia, mara mia. Ukibadilisha yani, samani, ukimaliza msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, taja shida zako. Ukimaliza uradi huo, una mwingine piga, una mwingine tena piga. Nyiradi zote utakazokuwa ulipata kwa mashekhe kwamba hii ni hivi ni hivi, piga, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu Mungu ameshatupa ofa, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Basi hiyo ni madini nimekupeni ndugu zangu, baada ya alasiri kila Ijumaa tusiache, tusiache. Na panapoadhiniwa wakati wa adhana, panapoadhiniwa, ikisha adhana, omba shida zako. Sasa kati ya adhana na kati ya iqama, kad qama sala, kad qama sala, pale omba angalau kwa haraka haraka shida zako, na utakapokuwa sijida omba unachotaka. Lakini katika swala ya faradhi huwezi, ukiwa unaswali peke yako, baadia kablia, piga kichwa pale chini, sema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi mja wako, mimi ni hivi, ya Rabbi, mimi ni hivi. Sema kwenye sijida. Mtume anasema wa amma fi sujud fa akthiru fihi dua, kwenye sijida ombeni sana, faqamin an yustajab, hapo ni pahala pa kujibiwa haraka sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atunyoshee mambo yetu, aendelee Allah kutupa amani na neema ya amani katika nchi yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna ndugu zetu hapa, kuna wadogo zetu, kuna watoto wetu, kuna mama zetu, kuna kaka zetu, kuna shangazi zetu, wapo katika hospitali hii hapa Mwananyamala, ni wagonjwa, wengine wana miezi. Ya Rabbi, wape afya njema kwa baraka ya siku ya Ijumaa, wape afya njema.